Nam, ni wakati mwafaka wa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kupitia Mshike Mshike Viwanjani. Karibu basi ungane nami, naitwa Fatma Abdullah Chikawe kwa hisani ya Maji ya Uhai. Tuanze moja kwa moja taarifa zetu. Draw ya kupanga mechi za raundi ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports imefanyika leo na kushuhudia miamba ya kandanda Tanzania, Yanga ikipangwa ugenini kwa mara nyingine dhidi ya Majimaji FC ya Songea. Taarifa zaidi na Baraka Mpenja.
Ni kipindi kigumu kwa mabingwa watetezi wa VPL Yanga ambao wakati huu zikisalia takribani wiki tatu kumaliza mwezi Februari, wanakabiliwa na mechi nne ngumu za mashindano matatu tofauti, mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika, moja ya ligi kuu soka Tanzania bara na moja ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Yanga wamepangwa kucheza na Majimaji FC ambao sasa watakutana nao mara mbili kabla ya mwezi huu kumalizika. Kwanza Jumamosi hii wataikabili St. Louis ya Shelisheli kwenye mechi ya kwanza ya raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika, na Februari 14 watapepetana na Majimaji FC kwenye mechi ya VPL uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga watarudiana na St. Louis Februari 20 huko Shelisheli, na baada ya hapo watarejea nchini kuwafuata Majimaji Wanalizombe kati ya Februari 22 na 25 katika mechi ya raundi ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kutokana na ratiba ilivyo, ni dhahiri Yanga wapo kwenye changamoto kubwa, hususan ya kuwatoa St. Louis ya Shelisheli na Majimaji FC. Mechi nyingine kali, wanafainali wa msimu wa mwaka juzi wa kombe la shirikisho la Azam Sports na wananusu fainali wa msimu uliopita Azam FC wamepangwa kukutana na timu iliyopanda ligi kuu soka Tanzania bara KMC. KMC wameingia 16 bora kwa kishindo baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 7-0 dhidi ya Toto Africans ya Mwanza, na kiwango walichonacho kinadhihirisha kwamba Azam FC watakumbana na upinzani mkubwa. Wanafainali wa mwaka jana wa kombe la shirikisho la Azam Sports Mbao FC ya Mwanza wamepangwa kupambana na Njombe Mji katika uwanja wa Sabasaba mkoani Njombe. Mechi nyingine za raundi ya 16 bora, Stand United watacheza na Dodoma FC, JKT Tanzania dhidi ya Ndanda FC, Kiluvya United na Tanzania Prisons, Singida United na Polisi Tanzania, huku timu pekee kutoka daraja la chini, yaani ligi ya mabingwa wa mikoa Buseresere FC ya Geita ikipangwa na wanatamtam Mtibwa Sugar.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na Gift Macha, yeye ni mwandishi na mchambuzi wa habari za michezo ambaye anatoa maoni yake kwenye baadhi ya mechi za raundi ya 16 bora, mathalan Tanange wa Majimaji na Yanga.
Majimaji na Yanga ni mechi ngumu, hasa ukizingatia eneo ambalo mchezo unachezwa pale Songea ni si sehemu salama sana kwa Yanga. Wanasema kwenye miaka 30 iliyopita Yanga ameshinda mara moja tu, alishinda mwaka juzi kwa goli moja. Kwa hiyo ni sehemu ambayo imekuwa ikiwapa tabu. Mwaka jana alienda akapata sare. Kwa hiyo eneo lenyewe linawapa wakati mgumu, lakini timu hizi zinakutana mara mbili ndani ya kama wiki mbili hivi, kwa sababu Yanga mchezo unaofuata baada ya huu wa kimataifa atacheza dhidi ya Majimaji hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kurudiana mara mbili pia inaongeza ugumu kwa sababu timu itakayofanya makosa kwenye mchezo wa kwanza haitakubali kufanya makosa yale yale kwenye mchezo wa pili, kitu ambacho kitaongeza ugumu mwingine. Lakini pia Yanga ukitazama wana ratiba ngumu, wana mechi nyingi ndani ya muda mfupi, wana mechi katikati ya weekend katikati ya wiki, wana mechi tena weekend, wanakuja kwenye mechi ya FA. Kwa hiyo mechi kama 4 ndani ya siku 14 15 ni mechi nyingi, hasa ukiangalia kikosi chao kimekuwa na majeruhi wa hapa na pale. Kwa hiyo wana kazi ya ziada ya kufanya. Kasi yao ya kushinda imekuwa ni nzuri. Kama wataweza kuwa na consistency wanaweza wakapata matokeo, lakini kwa uhalisia nadhani kwenye mechi hizi za FA ambazo kwenye hii draw ambayo imefanyika ni mchezo ambao utakuwa mgumu sana. KMC na Azam ni mechi ngumu pia, na ugumu huu utachagizwa zaidi na aina ya kikosi ambacho Azam FC watakitumia. Kama Azam FC watatumia kikosi chao kilichocheza dhidi ya Simba jana, hautakuwa mchezo mgumu sana, wanaweza wakapata ushindi si mwepesi, lakini watakuwa na asilimia kama 75 ya kupata ushindi. Lakini kama wataamua kutumia kikosi kile cha wana jina lao wanakiita Atletico, kikosi cha pili, kidogo inaweza kusababisha ugumu. KMC timu iliyopanda ligi kuu, KMC imecheza mechi za kirafiki dhidi ya Yanga, imecheza mechi ngumu. Kwa hiyo ni timu ambayo imeimarika, ina kocha mzuri Minziro. Kwa hiyo watawapa ushindani mzuri. Lakini pia ukiangalia namna wamefuzu kwenye hatua ya 16 bora, wameshinda goli 7-0. Kwa hiyo si timu ambayo unaweza ukaibeza, lakini Kama Azam watakuwa serious na watayapa uzito sasa mashindano ya FA baada ya kutetereka kidogo kwenye ligi, watakuwa na advantage kubwa ya kupata ushindi kwenye.
Ni Gift Macha huyo mwanahabari na mchambuzi wa masuala ya soka. Tuangazie mzunguko wa 17 ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo umekamilika leo kwa mechi moja kuchezwa uwanja wa Mabatini mkoani Pwani na kushuhudia wenyeji Ruvu Shooting wakichapa mabao 2-1 Kagera Sugar, magoli yakifungwa na Hamisi Mcha kwa penati na Alinanuswe Martin. Lakini kwa matokeo hayo Ruvu Shooting imepanda mpaka nafasi ya 12 kutoka nafasi ya 14 kwenye msimamo wa VPL, huku Kagera Sugar ikizidi kuboronga msimu huu ikiwa na nafasi kwenye nafasi ya 15. Lakini licha kuwa na kikosi chenye wachezaji bora, Kagera Sugar inayomaliza nafasi ya tatu ama iliyomaliza nafasi ya tatu msimu uliopita yenyewe inashindwa kupata matokeo mazuri, jambo ambalo linashangaza wadau wengi wa soka wakati huu zikiwa zimesalia mechi 13 kabla ya kumalizika kwa msimu wa soka 2017 2018. Kuelekea mchezo wa raundi ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba wamesema wako tayari kuikabili timu ya Gendarmerie ya Djibouti siku ya Jumapili uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya klabu hiyo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Simba Haji Manara ameeleza kuwa wachezaji wana ari ya kutosha ya kusaka ushindi kabla wiki moja baadaye kuwakabili wapinzani wao huko Djibouti.
Tumekaa miaka minne mitano hatujacheza international competitions, tunarejea tukiwa ni tumaini la Watanzania. Mnafahamu nchi haijafanya vizuri kwa muda mrefu kwenye international competitions. Matarajio yao kuona je, timu inayofanya vizuri Simba itafanya nini msimu huu? Ndio tumaini la Watanzania. Kila mmoja anajua hilo. Hatuna tunaloahidi, tunaahidi kwamba tutapigana kwa ajili ya nchi yetu. Tunakwenda kama mwakilishi wa nchi. Referees wa mchezo huu watatoka South Sudan na watawasili kesho saa 9 alasiri, pamoja na match commissioner kutoka Botswana ambaye naye atawasili kesho mchana.
Huo kuelekea mechi raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika kati ya mabingwa wa Tanzania Bara Yanga na mabingwa Shelisheli St Louis utakaochezwa Jumamosi hii, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Haji Manara yeye katika hali isiyotarajiwa ametoa wito kwa mashabiki wa Simba kutowazomea watani wao wa jadi, akiwataka kuweka uzalendo mbele.
Sisi tunacheza mchezo wetu siku ya Jumapili, Yanga wanacheza Jumamosi. Kama wawakilishi wa nchi, na waomba washabiki wa Simba wasende kuizomea Yanga siku ya Jumamosi kwa namna yoyote ile. Yaani tukacheze, waacheni wacheze mpira. Kama huwezi kuwashangilia basi nyamaza kimya. Kama huwezi kuwashangilia nyamaza. Haina kwangu, unajua nazungumzia mimi katika muono mpana zaidi.
Tajaribu kunisaidia kama hiyo ni miongoni mwa tafsiri ya fair play ama nini kitatokea. Je, mashabiki wa Simba kwenda kuishangilia Yanga Jumamosi? Tajionea hapo siku ya Jumamosi. Lakini wawakilishi wa Rwanda kwenye mashindano ya kimataifa barani Afrika wenyewe wanaendelea na maandalizi makali kuelekea mechi za raundi ya awali mwishoni mwa wiki hii. Taarifa ya Gakuba Abdul Jabbar kutoka Kigali, Rwanda inaeleza kwa kina.
Timu hizo ni Rayon Sports, mabingwa wa Azam Rwanda Premier League msimu wa 2016-17, ambayo itawakilisha Rwanda katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, itakwaruzana na LLB Academic ya Burundi Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa Amahoro Stadium, na APR FC ambayo itawakilisha nchi katika michuano ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF Confederation Cup, wakijiandaa kupepetana na Anse Reunion kutoka nchini Ushelisheli. Baada ya kipigo cha magoli 2-1 dhidi ya watani wa jadi APR FC katika mashindano ya Mashujaa wikendi iliyopita, kocha mkuu wa Rayon Sports Karekezi Olivier akizungumza na Azam TV ametoa kauli inayowapa moyo mashabiki wa timu yake.
Icyo nabwira abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports ni ukuza kuri stade
Nachoambia mashabiki wa timu ya Rayon Sport ni kuja kwenye uwanja kwa wingi kushangilia timu yao.
ikipe yabo, kandi icyo nabizeza ni uko igihe cyose mu mitekerereze yanjye, iyo umuntu ari mu rugo nicyo gihe cyo kugira ngo ubashe gufatirana ikipe yaje kugira ngo ubashe gutsinda ibitego byinshi.
Nachoahidi ni kwamba katika fikra zangu, timu ikiwa inachezea kwao ndo muda mwafaka wa kufunga goli nyingi. Nafikiri mashabiki wa Rayon Sport jinsi wanavyoshangilia wakiendelea vile vile, wachezaji nao wako tayari kufanya vyema na kuiondoa timu kutoka Burundi.
Nibaza yuko abafana b'ikipe ya Rayon Sports uburyo bafana nibabukomeza, nibaza yuko n'abakinnyi nabo.
Kiungo mkongwe Murundi Kwizera Pierrot amemuunga mkono kocha wake.
Wakuje tu kwa wengi, wakuje tu kwa wengi watusapoti. Na zawadi tumewakubalia ni Ya kusabu mechi ya APR, tutashinda mechi ya Lydia Ludic.
Kocha mkuu wa APR FC Jimmy Mulisa ameonekana kujiamini kuwa timu yake itapata matokeo mema dhidi ya Anse Reunion kutoka Ushelisheli.
Ikintu nabwira abafana bacu, ngira ngo barayibonye muri derby, ni ukubasaba ko baza ari benshi bashyigikira ikipe, ngira ngo morale yabo turayikeneye.
Nachoambia mashabiki wetu, nafikiri wameona kwenye mechi ya dabi, waje kwa wingi kuishangilia timu yao. Tunahitaji motisha yao na waahidi kwamba wachezaji wapo vizuri, wanajituma sana, wanafanya vyema.
Mbizeza yuko abakinnyi bameze neza, abakinnyi barakora neza, mfite icyizere ko tuzitwara neza.
Kiungo wa zamani wa Azam FC nahodha wa APR FC Mugiraneza Jean Baptiste Migi alikuwa na haya ya kusema.
Nawaza kila mchezaji wote wako na morale juu ya kushinda timu ya Rayon Sport, timu kubwa kama Rayon Sport, na hii itatusaidia sana kucheza vizuri mechi ya Jumapili. Na naweza kuambia na kuahidi mashabiki wa APR FC hakuna kurudi nyuma. Hivi ni mwendo wa kasi, ni ushindi tu.
Gakuba Abdul Jabbar, Azam Sports, Kigali, Rwanda.
Dakika 30 za mshike mshike viwanjani zinahisaniwa na maji ya uhai. Nitarejea hivi punde. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani, uko nami Fatma Abdallah Chikawe. Baada ya kutimiza jukumu lao la kwanza la kuandaa rasimu ya uundwaji wa chombo kimoja cha kusimamia mchezo wa ngumi nchini Tanzania, kamati ya watu 12 ikiongozwa na mwenyekiti wake Emmanuel Saleh wamekabidhiwa majukumu mengine mazito ya kuratibu shughuli za kila siku za mchezo huo. Serikali imeridhishwa na utendaji kazi wa viongozi hao ambao licha ya kuwa wamekamilisha maagizo yaliyopewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, wamepewa shughuli mpya za kufanya kuanzia hii leo. Na baadhi ya majukumu hayo anaainisha Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa Mohamed Kiganja.
Waziri kwa mamlaka yake amekiteua chombo hiki kikiwa na kazi kubwa tatu. Moja, kusaidia, nimesema moja, kulisaidia baraza kufanya kazi za kila siku za kuratibu shughuli za ngumi za kulipwa. Lakini pili, kuendelea kupokea maoni. Narudia tena, kuendelea kupokea maoni ya wadau wao wa ngumi za kulipwa ili kuimarisha katiba yao. Lakini tatu, kuratibu mkutano wa kujadili. Tunawapa mwezi mmoja kuanzia leo kuhakikisha wadau wote wenye mawazo wameweka mawazo yao kwenye maandishi na wameyaleta. Tarehe kama ya leo mwezi unaofuata tutaanza kuratibu mkutano mkuu wa wadau wote, ambao sasa hiyo siku itakuwa ni siku moja. Wale wenye mawazo ya siku moja wataleta mawazo hayo ya siku moja hayo kwenye huo mkutano mkuu, hapa hiki kiwe hiki kiwe hiki kiwe hiki. Baada ya pale, kamati hii itaandaa mkutano mkuu wa uchaguzi kwa kushirikiana na baraza.
Mashabiki wa soka mkoani Mtwara wamehofia kudhuriwa na viumbe vikali ikiwemo nyoka katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani humo kutokana na kukithiri kwa vichaka uwanjani hapo. Inaelezwa kuwa kinachokera zaidi ni mashabiki hao muonekano wa hali ya uwanja wa Nangwanda Sijaona, ili hali kumekuwa na rekodi nzuri ya mapato baada ya mechi ambayo yanaweza kusaidia ukarabati wa maeneo muhimu. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo ya kina.
Wanasema ni jambo la aibu kwa mkoa wenye rasilimali nyingi kuona uwanja wake kuendelea kuwa na vichaka na kushindwa kuendelezwa tokea unaitwa Umoja mpaka sasa unaitwa Nangwanda Sijaona, ikiwa ni sehemu kubwa ya uwanja huo unanakishiwa na uchakavu sambamba na ubovu.
Waturekebishie huu uwanja. Hii ni hali ya hatari na haijawahi kutokea. Mwisho wa picha hapa leo tunawachaji watu shilingi 5,000 3,000, wanakuja wanaumwa na nyoka hapa. Unapata gharama kubwa ya kumkimbiza mtu hospitali, kumhudumia, dawa, sijui nini, kila kitu, gharama zinakuwa kubwa. Hii hali iliyopo ni hali ya hatari kama unavyoona ndugu mtangazaji, hapa kuna nyasi vibaya mno, lakini kwa hali hii mpira hautoendelea maisha.
Kila siku michango inapatikana hapa, mechi zinachezwa, CCM wanachukua asilimia, lakini hairudi tena kwenye uwanja. Vile vile hapa Nangwanda kuna matamasha mbalimbali yanafanyika kama fiesta na vitu vingine, lakini unakuta tena hairudi hapa hapa. Ina maana hizi nyasi unazoziona ukikuta wamefika na wanafika kwenye pitch, ina maana siku ya mechi.
Huwa watu wanajaribu kuhoji kwamba tatizo ni nini. Wakiulizwa, chama cha mpira kikiulizwa kinasema kwamba tatizo ni wamiliki wenyewe wa uwanja. Ukiwauliza wamiliki wa uwanja ambao ni Chama cha Mapinduzi, wao wanasema kwamba sisi hatuwezi kufanya kila kitu. Uwanja tutoe kwa ajili ya michezo. And then hata Huduma ndogo ndogo pia tufanye sisi kama chama? Hapana.
Zakaria Saidi Mwansasu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mtwara, ambao ni wamiliki wa uwanja huo, ambaye anasema pamoja na mikakati yao ya kuendeleza uwanja huo, anatumia fursa hiyo kuwataka wadau na wapenzi wa soka mkoani hapa kujitokeza ili kuendeleza uwanja huo.
Kwa sababu tulielekeza nguvu katika kutengeneza sehemu ya kuchezea ambayo iligharimu zaidi ya milioni 100. Lakini sasa hivi nguvu tunayoelekeza mipango ni katika maeneo ambayo watazamaji, wapenzi wa timu wanapata shida sana katika maeneo ya kukalia.
Uwanja huo uliamuliwa kuitwa jina la hayati Nangwanda Sijaona, ambaye alikuwa ni mmoja wa waasisi wakubwa wa maendeleo katika mkoa wa Mtwara, na hivyo kupewa jina hilo ikiwa ni sehemu ya heshima na kumbukumbu kwa kiongozi huyo, ambapo hapo awali uwanja huo ukitambulika kwa jina la Umoja. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Ndio hali halisi hiyo ya uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Timu ya Ihefu FC ya Mbarali Mbeya inayoshiriki ligi daraja la pili imevunja rasmi kambi yake na kuwaruhusu wachezaji wote kuendelea na majukumu mengine kwa muda wa miezi 5. Kakuru Msimu kutoka mkoani Mbeya anaarifu zaidi.
Kuvunjwa kwa kambi ni baada ya timu hiyo kushindwa kupanda daraja la kwanza msimu huu. Zagalo Chalamila ni meneja wa Ihefu ambaye anakiri timu yake kushika nafasi ya tatu.
Nafikiri baada ya kuanzia usajili mwezi wa 6 wachezaji tutawaita na watarudi na tutaendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja, kwa sababu msimu huu bahati haikuwa ya kwetu na tukupata nafasi, tulishika nafasi ya tatu na waliopata nafasi kwenye kundi letu walikuwa ni Green Warriors na Boma. Kwa sisi hatukupata nafasi, kwa hiyo tunatarajia kuendelea na maandalizi mengine kwa ajili ya msimu unaokuja 2018 2019.
Chalamila amekiri ugumu wa ligi, lakini akasema wamejifunza mambo mengi na watayafanyia kazi. Hakusahau kuwatumia salamu waamuzi, akitaka kutafsiri vyema sheria 17 za soka.
Waamuzi tulikuwa nataka tuwaombe kwamba waamuzi angalau wawe fair wanapochezesha mechi, kwa sababu nilichoangalia ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ukiangalia waamuzi wale wengi wanataka timu zinapokuwa nyumbani kwao zishinde, kitu ambacho si kweli.
Je, nini mikakati ya timu hii mara baada ya kuvunjwa kambi?
Tutafanya kikao cha tathmini siku zijazo, yani kwa maana ya uongozi mzima wa timu, secretariat ya timu, tutakaa kufanya tathmini ya timu kuona nini tumekosea, wapi turekebishe, wapi tuweke vizuri. Je, benchi letu la ufundi lililokuwa linafaa lilikuwa lina mapungufu, aidha kama viongozi walikuwa na mapungufu, tutafanya marekebisho ili tuone angalau tunaweza kufanya vizuri zaidi.
Kambi ya timu hiyo inavunjwa ikiwa na kumbukumbu ya kutolewa na Yanga kwenye mashindano ya Azam Sports kwa mikwaju ya penalti baada ya dakika 90 kumalizika bila kupatikana kwa mshindi. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe, asante na usiku mwema.